Simama mbele zenu, mbele ya kanisa, kuwashukuru kanisa kwa maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka tulikuwepo hapa siku moja mwezi wa pili, ibada ya katikati, tuliaga kanisa ya kwamba tunataka kusafiri kwenda Nairobi kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani mchungaji alisimamisha kanisa, kanisa likaomba, na pamoja na yeye na mchungaji wote na wazee wa kanisa mliomba kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli Mungu alikuwa upande wetu. Amina. Kwanza tumevuka tu mpaka pale, hatuna hata namba za kule, namna kuwapata wenyeji wetu, tukabaki tunahangaika hangaika, lakini kwa maombi yenu Mungu alituandalia malaika. Yaani pale tu tumekaa kwenye gari, tunashangaa katika kuzungumza, tunashangaa mtu yule anatuongelesha kwa lugha ya kikwetu. Amina. Basi tukamuuliza unaenda wapi? Akatuuliza naye, na nyinyi mnaenda wapi? Tukamwambia tunaenda Nairobi, naye akasema anaenda Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akatupa mwenyeji, tukaenda mpaka tunafika mpaka tukapata wenyeji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tumemuona Mungu tukiwa kule na mpaka tumeweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme Baba Mungu akubariki kwa maombi yako. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Mungu tumemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumerudi, lakini wamekuwa wakituhitaji turudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yote inatokana na maombi yako. Amina. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hatukuona shida yoyote mpaka tumerudi tukiwa wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe kwanza.
Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Nawapenda, nimewamisi pia. Nina kila sababu za kusema mbele zenu kwa sababu maombi yenu yamefanyika, maombi yenu tumeishi vizuri, kwa maombi yenu tumeona mkono wa Mungu, kwa maombi yenu tumesalama. Nawashukuru sana. Pia napenda kumshukuru mama yangu, mama mchungaji, hakuwa nyuma kutuombea na mama imani. Kwa nimemisi sana mama yangu, kwa nikishika simu ya anti kona ya kwanza kwenye mahubiri ya mama. Nilikuwa nikifumba macho hivi, naona kama vile yuko amekaa pale mbele yangu pale, mimi niko pale nyuma.
Yaani ni hivi, ile siku tunaondoka hapa ndio mama alihubiri. Sasa nilikuwa pale nimekaa nikiwa nachukua sasa, kumbe wewe.
Yaani nilikuwa nikikumbuka tu, nikifumba macho nikipiga ramani ya kanisa, nafuata simu. Naweka, nasikiliza mama, moyo unafurahi. Nashukuru sana kanisa. Pia namshukuru baba yangu mchungaji Mpega, Mungu akubariki sana. Baba, Mungu akuinue katika huduma, uendelee kutuombea ili na sisi tuzidi kusonga mbele. Tuna shukrani kidogo tuliyokuja nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende tu kusema kanisa, mzidi kutuombea, maana adui anazidi kutufuatilia na kututafuta ili tusiweze kufanya kazi ya Mungu. Mchungaji, ninaomba tu uendelee kuombea huduma hii, na Mungu ameweka huduma nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia na huduma yangu ya kusifu na kuabudu uikumbuke kuiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama ikiwezekana kuanzia sasa, endelee kusimama na huduma ya kusifu na kuabudu, maana ni huduma Mungu alionipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama kuna watu ambao watakuwa wako tayari, wanaweza wakaungana na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Kuna shukrani ndogo ambayo tumeiandaa, tunaomba ipate kibali mbele za Mungu na mchungaji uipokee. Mungu awabariki sana.